Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Vipande vya ndege iliyoanguka kwenye ziwa Nakuru hapo jana ikiwa na watu watano vimepatikana. Hata hivyo, hakuna mwili wa abiria hao ambao ulipatikana kufikia sasa. Vipande hivyo vimepatikana siku ya pili ya juhudi za uokoaji ndani ya ziwa hilo. Aidha, baadhi ya vifaa vingine vilivyopatikana ni pamoja na kitabu cha umiliki wa ndege hiyo, kifaa cha huduma ya kwanza na baadhi ya sehemu za ndege hiyo ikiwemo mlango wake. Ndege hiyo ya kibinafsi ilianguka kwenye ziwa hilo muda mfupi baada ya kupaa kutoka hoteli moja mjini Nakuru.
Tumepata pasi zake zile tumepata.
Na simu ngali zipindua pindua zikaangalia juu kuliko zangalia chini.
Bado
Nataka sisi zinabebwa.
Bado kuna zingine mbele.
Zibeba ama
Na mtazamaji, nitaungana na mwanahabari mwenzangu Victor Ogale ambaye amekita kambi katika ziwa hilo ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na jinsi mambo yalivyo sasa, iwapo kuna mambo mapya ambayo yametokea katika eneo hilo. Basi Victor Ogale, iwapo unanipata, je, kuna mapya kutoka ziwa Nakuru?
Lakini makere kenye tuguchu
Naam, Kilobi, kwa sasa kidogo ni kama kuna mushkil upande wa taarifa kutoka, hakuna ambaye anatupasha kinachoendelea hapa kwa ukamilifu, ila tu utaona wahusika wakienda pale kwenye ufuo wa bahari, ufuo wa ziwa hilo, wakinong'onezana kwa vikundi, wengine wakiwa kwenye simu, na hivyo basi tunalazimika tu kusubiri kuona labda ni nini ambalo litatukia, sababu hadi kufikia sasa tangu tuingie hapa mida ya saa 11 hatujapata kuona au mwili wowote ukipata kuletwa hapa kwenye fuo. Lakini labda tu kama habari njema ni kuwa kuna baadhi ya vipande ambavyo vya ndege hiyo ambavyo vilionekana, pamoja na stakabadhi ambayo inaaminika kuwa hiyo ni yake rubani. Kuna baadhi ya maandishi yalikuwa pale na yalikuwa na hesabu, na ni maandishi ambayo wengi ambao wamesomea taaluma hiyo ya urubani wangepata kufahamu. Lakini kwa sasa ni kusubiri tu, na bila shaka si jambo la kufurahisha hasa upande wa familia ambazo zimejitokeza hapa za wale ambao wanaaminika kuwa walikuwa ndani ya ndege hilo, wamefika hapa lakini wamepata kuhudumiwa na kuzungumziwa, au ile tunasema kwa lugha ya Kimombo counseling, na watu wa huduma la kwanza, na pia kuna watu mbalimbali ambao wamepata kuzungumza nao ili kuwatayarisha kupokea msiba huu vyema, kinyume na ilivyokuwa hapo jana. Kilobi.
Na asante sana Victor Ogale, na tutarejea kwako ili upate kutupa zaidi kuhusiana na mkasa huu pindi tu utakapopata mapya. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, chama cha Jubilee kimefanya maombi ya kitaifa katika uwanja wa Furaha mjini Nakuru siku tatu kabla ya marudio ya kura ya urais ambayo ilipangiwa kufanyika Alhamisi ijayo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamejumuika na viongozi wengine wa Jubilee kwa maombi hayo. Rais ameendeleza wito wake kwa Wakenya kujitokeza mbali na kuzingatia amani ili kufanikisha uchaguzi huo.
Imebaki siku 3. Na ningependa tu kukumbusha Wakenya kitu kimoja. Nchi ambaye haina amani sio nchi ambaye yaweza kuendelea. Tumshukuru Mungu kwa ile amani ametupatia kwa miaka mingi. Na sisi Wakenya tumenusa tu kidogo mwaka wa 2007, 2008 taabu ambaye yaweza kukumba nchi kwa sababu ya siasa. Kuna nchi nyingi jirani zetu na wengine ambao kwa miaka na miaka wameshindwa kuja pamoja kujenga taifa lao kwa sababu ya siasa mbaya, zingine za kikabila na siasa zingine ambazo zimeleta maafa mengi sana. Taifa letu la Somalia jirani hapa Tumeona sasa karibu miaka 25 wakimbizi zaidi ya milioni 1.5 ambao wanaishi Kenya na nchi zingine kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Wenzangu, tusirudi huko tena. Taifa letu la Kenya ni taifa ambalo demokrasia yetu imekomaa. Na hata kama mimi mwenyewe na wasii wa Kenya wote wajitokeze tarehe 26 wapige kura, nasema pia naheshimu haki ya wale ambao hawatapiga kura. Ni haki yao. Ile tu ya muhimu, wale watapiga kura na wale ambao hawatapiga kura. Mkumbuke ya kwamba siku ya tarehe 26 ikiisha, jirani wako ataendelea kuwa jirani yako, kama alipiga kura, kama hakupiga kura. Tusikubali wanasiasa wawachochee ati mpigane kwa sababu ya siasa. Haki yako ulipatiwa na Mwenyezi Mungu, na ndipo yasemekana ya kwamba sauti ya mwananchi ndio sauti ya Mungu.
Na viongozi wa muungano wa NASA leo wamekuwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambako wamefanya mikutano kadhaa ya hadhara. Viongozi hao wakiongozwa na Raila Odinga na Moses Wetangula kuendeleza rai yao kwa wakazi wa eneo hilo kutoshiriki marudio ya kura ya urais ambayo inatarajiwa katika muda wa siku 3 zijazo.
Nangoja tusuluhishe hii mzozo ya Uhuru na Ruto, sawa? Lakini ile ziara yetu ya kuelekea Canaan is on course, inaendelea, sio? Inaendelea, inaendelea. Kuna wengine wanarogotwa, wananunuliwa na Jubilee, ati wanaingia kwa Jubilee, ati wanamwona mwangaza, simuona, wanachukuliwa, wananadiwa kama mbuzi, wanapelekwa Ikulu ili wauze, wanapiga mnada, sio? Sio? Lakini yale ambayo hawajui, hiyo gari ambayo wanaingia ndani yake ambayo inaitwa Jubilee, kichwa yake pale imeandikwa Misri Express. Hiyo gari inaenda wapi? Sisi tuko ndani ya Canaan Express, sio? Hiyo Misri Express, dereva ni mlevi na tandboy ni mwizi, sio? Sisi tunaendelea na uchaguzi kifanywa saa tena, tutavuka, tutaingia Jericho mpaka tufike Yerusalemu. Sawa sawa, sawa sawa. Ngapo nasema tunaelekea Yerusalemu, nione kimkono, nione kwa mkono, sisi tunaenda, tutaenda pamoja. Kwa hivyo njia ya kuingia Kanaani sio kwenda kwa kura tarehe 26. Hiyo ni kurudi Misri.
Shehena ya kwanza ya karatasi za kupigia kura kwenye marudio ya uchaguzi wa urais ambao umepangiwa kufanyika Alhamisi iliwasili nchini jana usiku. Shehena hiyo ilijumuisha karatasi zitakazosafirishwa maeneo 10 ya mbali ikiwemo kaunti ya Turkana, Wajir, Samburu, Marsabit na Laikipia. Karatasi hizo zilizochapishwa na kampuni ya Dubai ya Al Ghurair ni za awamu ya kwanza kabla ya karatasi zaidi kuwasili hapo kesho, huku za mwisho zikitarajiwa siku ya Jumanne. Baadhi ya maafisa wa tume ya uchaguzi wakiongozwa na naibu mwenyekiti Consolata Nkatha wamesisitiza kwamba tume iko tayari kwa uchaguzi huo wa Alhamisi.
We've printed a total of 20,000,400 ballot papers. As you are aware, we have about 19,663 registered voters. And then we put 1% of that, which comes to about 197,000 ballot papers.
And then this time what is different is we've printed books of 30 ballot papers. If you remember the last election, which we held on the 8th of August, we had 50 books of ballot papers. And then the excess that we had because of that was about 6%. This time, because of reducing to 30 ballot papers per book, we have about 3% extra that we've printed. But we really try to make sure that we have much less than we had last time by doing 30 booklets of 30 ballot papers.
Na wito umetolewa ama umeendelea kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kutuliza joto la siasa na wasiwasi ambao linazidi kulikumba taifa kufuatia utata wa marudio ya kura ya urais. Na katika kaunti ya Busia, mtazamaji, mazishi aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya vijana Roselyn Namuye yaligeuzwa na kuwa uwanja wa siasa baina ya Jubilee na NASA, wanasiasa wa mirengo yote walipotofautiana kuhusu marudio ya kura za urais. Shadrack Miti anaarifu.
Mbunge wa Ijara Sofia Abdi sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kutafuta suluhu kwa utata unaokubika marudio ya kura za urais Alhamisi ijayo. Ingawa wanatambua haki walio nayo wananasa katika kuandaa maandamano na hata kususia uchaguzi, mbunge huyo ameongeza kwamba maandamano na vitisho havitasaidia kutatua mzozo uliopo.
Wakati koti yetu kuu ili nullify the election of the president, ilisema katika 60 days ni lazima tuende election. Sasa mimi nasema watu wa NASA na watu wa Jubilee, ninawaomba na ninasema sisi kama wamama hatuna nchi ingine, tunataka mkuje pamoja na tupate shauriano na mkubaliane na tupige kura siku hiyo.
Na katika kaunti ya Busia, siasa za Jubilee na NASA zilitawala mazishi aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya vijana Roselyn Namuye. Mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny na mwenzake wa Funyula Wilberforce Mudenyo walitofautiana kuhusu uhalali wa uchaguzi wa Oktoba 26.
Ikiwa vifaa vya kupiga kura itafika kituoni na mtu yeyote asijitokeze kupiga kura kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni na kituo ifungwe na isemekane Raila sifuri, Uhuru sifuri. In politics zero is a number. Watasema Uhuru zero, Raila zero. The only time itasemekana kwamba uchaguzi haijafanyika kwa kituo fulani ni wakati vifaa haijaletwa na IEBC kwenye kituoni. Hapo ndio kura haitafanyika. Kwa hivyo kwa zile constituency zote ziko upande ule kuna fujo, ikiwa IEBC itahakikisha kwamba makaratasi na vijisanduku zote ziko pale na mtu yeyote asipige kura, itasemekana watu walipiga kura, kwa sababu sheria hakuna itakayesurutisha mtu kupiga kura.
Hatuna jambo baya. Wewe ukitaka kwenda kupiga kura, amuka uende upige kura. Lakini ufika kwa kituo cha kupiga kura upata hakuna ballot papers, pole sana, utarudi ile siku ambapo kutakuwa na makaratasi. Watu wa Samia na waomba hiyo siku asubuhi, tafadhali enda shambani. Saizi kuna mvua inanyesha, twende tupalilie mashamba zetu.
Hatimaye katika kaunti ya Samburu, viongozi wanawake wameapa kumfanyia kampeni Rais Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha anajizolea kura nyingi katika marudio ya uchaguzi wa urais.
Sisi ni wanajeshi wa uhuru. Sisi ni brigade ya uhuru, na tutahakikisha ya kwamba tarehe 26 tutatoka, tutaenda kumpigia Uhuru na Ruto kura. Na tutataka kuambia Raila, ulicheza miss ukajiweka on goal. Nani alikuambia withdraw? Shauri yako, hauna kura.
Shadrack Miti, KTN News.
Operesheni ya polisi nyumbani kwa bwenyenye mmoja mtaani Westlands imedaiwa kusababisha kifo cha mwanawe mfanyabiashara huyo mapema hii leo. Banti Shah ambaye ni mwanawe mmiliki wa kampuni ya magodoro ya Bob Mill alifariki baada ya kudaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa operesheni hiyo nyumbani kwao. Kulingana na familia, walio Tekeleza mauaji hayo walikuwa wamevalia magwanda ya polisi na walivunja lango kuu kutumia gari lililokuwa na silaha na magari mengine matatu ambayo hayakuwa na nambari za usajili. Aidha, mlinda lango pia amepata majeraha.
The guard was just looking from the inside of the gate as the vehicle approached. Within a second or so, the vehicle banged the door, pushed open the door, and the guard fell down, who is also admitted in the hospital. He has got serious wounds also. My nephew, because he saw people in the compound, he shot first twice in the air to scare the thieves away. But apparently, I don't think they were thieves. They came in, broke up the squash court. I don't know what was the motive. Went near the main window, started firing from there.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka wafanyikazi wa majani chai ambao wanagoma kuendelea kusimama kidete. Atwoli anasema kwamba muungano wa wafanyikazi wa kilimo nchini unatafakari kuwashtaki waajiri wa wafanyikazi hao wapatao 30,000 ambao wanashiriki mgomo huo. Akizungumza kabla ya mkutano na tume ya leba mjini Kisumu ambao unatarajiwa kufanyika mnamo Jumatano, Atwoli amesema wafanyikazi hao wameripoti kesi za unyanyasaji na vitisho kutoka kwa waajiri wao.
Agreed on Tuesday, the protest shall continue. Workers cannot finish 4 years in the tea sector of our economy, or in the agriculture plantations, tea plantations, without salary increases. And this is an abuse of basic trade union and human rights, because the employer is trying to dehumanize workers. At the same time, we have a court order in our possession compelling employers not to evict workers from their houses until we meet and we enter into a return to work formula.
Baadhi ya viongozi ambao wanafungamana na Jubilee chini ya vuguvugu linalojiita Baraza la Wataalam linawataka wanasiasa wa muungano wa NASA kukomesha misimamo yao ya kulenga kuvuruga marudio ya kura ya urais. Baraza hilo linasema tayari limeweka mikakati ya kufuatilia mienendo ya NASA ili kuhakikisha hakuna Mkenya anayenyimwa nafasi ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa Alhamisi ijayo. Wakiongozwa na Ababu Namwamba na Danson Mungatana, amesema sasa wanalenga kuwasilisha malalamishi yao dhidi ya viongozi wa NASA mbele ya mahakama kuhusu haki za binadamu kwenye Umoja wa Afrika.
With me, if I'm going to vote, your right is not superior to my right. And we are telling the political leaders, there is law, and this law, we will make it happen this time. Hakuna kuhepa. Na huu mtego utawanasa hao hao ambao wanaitana NASA.
Those who may be persuaded to imagine that their rights are superior to others. You need to know that your right to abstain from voting ends exactly at the point where my right to vote starts. So whereas you are entitled to abstain from voting, you have zero entitlement to interfere with my right to vote.
We, on our part, we are really pushing for a situation where those who do not want to vote can keep away. But those who want to vote should be given a chance to vote without any fear of threats or fear of consequences, fear that they will be harmed if they do. With that kind of an environment, we are fairly sure that even if it's not 100%, people would like to exercise their right to vote and will come out.
Meli kutoka taifa la Oman imetia nanga katika bandari ya Mombasa mapema hii leo ikiwa imewabeba zaidi ya watalii 500. Meli hiyo inatazamiwa kukaa katika bandari ya Mombasa siku 4 zijazo. Baadhi waliokuwepo kuwapokea watalii hao kutoka Oman ni waziri wa utalii Najib Balala aliyewataka wanasiasa kusita kupandisha joto la siasa nchini, akisema uchumi wa taifa hasa utalii unaendelea kuumia. Kando na bandari ya Mombasa, pwani hutegemea sana watalii ili kukuza uchumi.
County government, we appreciate the people of Oman to choose to come and visit our town, our city. This should be encouraged because all this brings a lot of ideas and revenue to our county.
We are here really to come and see our sisters and brothers, to visit our family back in the traditional Omani way of sailing by ship. And we're here to bring to you messages of love and peace and friendship and brotherhood.
I know I used to be a young man here in tourism in 1997. Since the clashes of Kaya Bombo in 1997, the Likoni clashes, Mombasa and tourism on the coast has never recovered. And I want to appeal again to my colleagues in the political field, both in Jubilee and in NASA. This country is more dear than our own political interest. We should play politics, but let's not destroy.
Na sasa twende Nyeri ambapo Carol Nderi anayo taarifa ya kusisimua kuhusu watu ambao wanaishi na hali ya kimo cha ufupi.
Ukipenda waite mbilikimu. Wanaishi na kimo cha ufupi na hawana la kujutia maumbile yao, kwani Mungu hakosolewi. Wanasisitiza kuwa huu si upungufu unaowazuia kufanya chochote. Wanayo maarifa tele na ilivyodhihirika hapa Nyeri kwenye sherehe za kitaifa za kuwatambua watu wenye kimo cha ufupi. Wanayo mengi ya kusimulia kuhusu maisha yao.
Let me tell you that we don't feel short. It's people who reminds us that we are short. When we go to the community wanatuchekelea, hapo ndio tunakumbuka, oh, kumbe sisi ni wafupi.
Anayakumbuka masaibu yaliyomwandama akiwa mtoto.
When I was in school, I was sitting on a desk which is average, like everybody else. So my legs were hanging. So at the end of the day, they have swelled.
When I was allowed 8 years, that's when they realized that I could not go.
You're not growing any taller.
Yes. And so I was taken to different hospitals here and there, trying to check what is the problem. But the doctors could always say that the boy is normal.
Licha ya yote haya, alijikakamua kuikwea milima ya maisha. Yeye sasa ni mume na baba.
Yeah, my wife is of average height. She's bigger than you. She's big, and I'm happy. Yes, because she accepted me the way I am, and I don't feel like she takes me as a short husband. She takes me as a husband in that house. That's why I feel mwanaume kamili. Yes.
Yeah, my parents are of normal height. Even my brothers, my sisters, they are tall. All of them. Yes, but I'm the firstborn. So the others, they came and they passed me. They are all tall.
Huyu si mgeni machoni petu. Anakumbukwa fika katika fani ya maigizo kwenye runinga. Jina lake Aurelia Likobe. Likobe sasa na umri wa miaka 54.
Sababu sasa mimi nikiwa mwili mfupi, kuna watoto wangu wananiona, wanataka kucheka, lakini Mungu anawaambia hapana, msicheke, huyu baba yenu, mumheshimu, lazima ikuwe hivyo.
Likobe unanichekesha.
Sasa unaona maumbile yako hivyo, hata tukiuliza kazi kwa serikali inakuwa ngumu mtu kukuface, kukusikiza, akuelewe kwamba nimekuja na CV yangu ndo hii, naomba kazi, na mtoto wangu pia namwombea kazi. Sasa ni wewe tutaandika baba ama ni mtoto tutaandika?
Yeye pia ni mume, baba na babu.
Ingia box na akakubali, tuko na watoto wawili sasa, unaona, na tunapendana kabisa kabisa kwa roho safi. Hata kanisani watu wanajaa tena, wanaangalia yupo, yuko wapi, yuko ndio yule yuko be. Ay, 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 ay. Unafurahi tu.
Wanachosisitiza ni kutambuliwa na kupewa fursa ya kuhudumia jamii bila kuonekana kuwa kimo cha ufupi ni kikwazo katika mazingira yoyote ya kazi.
Wanafaa kufahamu kwamba pia sisi ni watu kama wao. Kila ambacho wanaweza kukifanya huenda ikawa labda ninaweza kukifanya zaidi kuliko wao.
Kuna sera zozote ambazo serikali imebuni kuwatambua watu wenye kimo kifupi? Mohamed Hussein Gabo, mkurugenzi wa Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWD, anajibu swali hili.
We've just registered them as a society for the last 3 years, and they are fully recognized.
We've been sponsoring them for various issues. They've been to America, and the government now recognizes. We are going to do some structural adjustments to buildings.
Msitudharau wala kutucheka kwa maumbile yetu, ndio ujumbe wanaopitisha kwa sisi sote. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Na mtazamaji, bila shaka hiyo ni taarifa ya kusisimua ambayo imeandaliwa na mwenzetu Carol Nderi. Na basi mtazamaji, tutakomea hapo kwa taarifa za Mbiu Wikendi Jumapili hii. Napoondoka mtazamaji, na kuacha na marudio ya makala ya Yako Wapi, ambapo tulipata fursa ya kuzungumza na Jekonaya Oyo ambaye jina lake la usanii ni Uncle Conius, ambaye anafahamika sana kwa kibao chake cha Merimela. Na ifikapo mwendo wa saa 11 tutakuwa na siasa za kanda, ambapo mhariri wa KTN News ambaye ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili ambaye ni Paul Nabiswa atakuwa kwenye studio hii leo. Anazungumza na Esther Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunda mjini Tanzania. Atakuwa naye Zulekha Hassan ambaye ni mwakilishi wa kike Kwale. Vile vile atakuwa naye Aida Mutonyi ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kyambogo nchini Uganda. Hapo ni siasa za kanda. Mtazamaji, nitarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili, tuna makala ya nususi ya jinsia. Bikifimbo atakuwa hapa kwenye studio, mada tutakupa wakati ule, na vile vile tuna makala ya mwanamke ngangari. Mimi ni Mary Kilobi, kwaheri kwa sasa.